Wa polisi katika kata katika maeneo yetu ni fursa katika kudhibiti uhalifu, hasa migogoro ya mara kwa mara inayoendelea kwa wananchi wetu. Pia ni moja ya njia ya kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani kabla ya kutokea, kutendeka na kuweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na uhalifu huo. Katika kutekeleza majukumu na kazi zao za wakaguzi wa kata, ni lazima washirikiane na viongozi wa serikali waliopo kwenye kata na viongozi wengine wa kijamii ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa akiwataja, na ninyi ndio ninyi wote ambao mlioko hapa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wazee maarufu katika swala zima la ulinzi na usalama. Hivyo basi, wakaguzi hawa tunatarajia waendeleze ushirikiano na viongozi hao ambao wana nguvu kubwa ya kukemea na kukataza vitendo vya uvunjifu wa amani.
Katika kikao hiki cha leo ambacho kimeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe kikihusisha RPC wa mkoa wa Mbeya pamoja na kamati yote ya ulinzi na usalama wilayani, ni kitu ambacho nimejifunza kwa uzuri zaidi kwa weledi kabisa, ni kwamba ni juu ya uhusiano kati ya sisi raia na polisi. Sasa kwa ajili ya kutuletea polisi kata katika kata zetu, kwa kweli tumefarijika kwa ajili ya ushirikiano kati ya polisi na kata, kwa sababu hapo awali jamii yote kwa ujumla ilikuwa inaona kwamba kati ya polisi na raia ni uadui. Wakimuona polisi walikuwa wanakimbia, kwamba polisi kila akionekana basi amekuja kuwakamata, ikaundika zama kama ni uadui kati ya raia na polisi. Lakini katika mkutano huu wa leo, iza kikao cha leo, tumejifunza kwamba kumbe polisi na raia ni marafiki na wanakuja kwenye kata zetu kwa ajili ya kutusaidia katika ulinzi, pia katika masuala yote ya kijamii.
Lengo kubwa kabisa ni kutekeleza maelekezo ya Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye alielekeza kwamba tupeleke askari sasa wakafanye kazi kwenye kata, kwenye hizi level za kata. Tumeona kabisa matukio yanayojitokeza kwenye maeneo yetu ya migogoro mingi yanasababisha vifo, watu wanajinyonga, mauaji ya ajabu ajabu yasiyokuwa na tija. Dawa yake mojawapo katika mkoa wetu ambayo kuyamaliza ni kwa ajili ya kushirikisha jamii.
Kwanza ni mpongeze Mama Samia Suluhu Hassan na kamanda IGP wetu Kamanda Sirro kwa kufikiria maamuzi haya ya kuwaleta hawa vijana kwenye ngazi ya kata. Kwa jinsi ukubwa wa nchi yetu ulivyo, huduma ya polisi inahitajika sana, na wakati mwingine uhalifu unakuwepo kwa sababu tu ya kukosekana mtu wa kutoa elimu. Vijana hawa ambao wamepokelewa leo wengi ni maofisa ambao wakiwepo kule watatusaidia sana kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi, na pia watatoa elimu na wataimarisha mshikamano katika jamii. Na sisi tumewapokea, tumeshirikiana na kamati ya usalama na maridhiano, watu wa kanisa, mashehe mbalimbali walikuwepo, wazee maarufu, na wamefurahia sana uamuzi huu.
Jina naitwa Misana Kwangula, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbarali. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Kamanda RPC wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, lakini na timu yake yote ambayo amekuja leo wilaya ya Mbarali kwa ajili ya kuwatambulisha, lakini pia kwa ajili ya kufanya utambulisho maalum na kuwakabidhi rasmi askari polisi kata ambao ni kwa ajili ya kusaidia usalama pamoja na ulinzi kwenye kata husika. Nishukuru kwa sababu ni programu ambayo ni nzuri, itasaidia sana kupunguza matukio mbalimbali ya uhalifu, uvunjaji wa sheria, lakini pia kwa ajili ya usalama wa watu. Watu watakuwa salama na mali zao na hatimaye hata shughuli sasa zitaendelea bila matatizo yoyote. Niseme tu kwamba kama ambavyo tumejadiliana, tutajitahidi kama halmashauri tuwatafutie polisi kata wetu wote 20 pikipiki kwa ajili ya kusaidia usafiri, ili linapotokea tukio lolote waweze kulifika kwa haraka na kuweza kutafutia ufumbuzi. Ninashukuru leo alikuwepo pia waheshimiwa madiwani ambao ndio wanafanya maamuzi ya matumizi ya fedha za halmashauri, na wote wameridhia kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kuwatafutia polisi kata ambao ni wenzetu kwa ajili ya kutusaidia katika shughuli mbalimbali.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.